Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa leo hii nataka nikusogezee story mpya kuhusiana na kile ambacho ameweza kukionyesha Harmonize kwenda kwa mashabiki zake, ambapo wengi walikuwa wakidai kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameweza kufulia kutokana na pesa nyingi ambazo aliweza kuzitumia kwa Kajala kwa kuweza kumnunulia magari ya kifahari ambayo yanatajwa kwamba Kajala mpaka sasa hivi magari hayo anayamiliki, ambayo ni aina ya Range Rover ambayo ni magari ya thamani. Sasa leo hii Harmonize ameweza kuendelea kuonyesha jeuri ya pesa kuhusiana na suala lake la muziki ambalo ameendelea kulifanya na kudai kwamba yeye kwa sasa hivi ni miongoni mwa matajiri, wasanii matajiri ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa sasa, na ameweza kuonyesha gari yake mpya aina ya Cadillac ambayo tunafahamu kwa hapa Tanzania msanii pekee anayemiliki Cadillac ni msanii Diamond Platnumz ambaye anazo mbili, nyeupe pamoja na nyeusi. Lakini leo hii Harmonize ameweza kuonyesha jeuri ya pesa na kuweza kushusha gari kama hiyo hiyo ya msanii Diamond Platnumz ambayo inatajwa kufikia thamani za Kitanzania shilingi milioni 500, ambapo ameweza kuipokea leo hii ikitokea nchini Marekani na imekuja na usafiri wa ndege. Sasa swala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi sana, ikiwepo mashabiki wake, lakini pia viongozi wake ambao wamekuwa wakimsapoti mara kwa mara na kuhitaji aendelee kukua kimziki na kufika mbali zaidi. Lakini swala hili limeweza kuonyesha zaidi kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii matajiri kutokana na utajiri wake ambao ameendelea kuonyesha kwa kuweza kuposti nyumba yake ambayo inatajwa kufikia thamani za shilingi milioni 800, lakini pia kununua gari hili kubwa la thamani ambalo linatajwa kufikia shilingi milioni 500 za Kitanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya swala hili ambalo ameweza kulifanya Harmonize baada ya kununua gari hili la kifahari, ambapo tunafahamu watu wengi pia wameweza kumzodoa na kudai kwamba amekuwa akimuiga Diamond Platnumz kwa vile vitu vyote ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini Harmonize hajajali swala hilo, ameweza kununua gari kama hilo hilo la Diamond Platnumz na kusema kwamba kuna vitu vingi vinakuja, mashabiki waendelee kusubiri. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya channel yetu ya Bongo Trending, na utaweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo, lakini pia taarifa za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.